Kwanza nawashukuruni kwa kuja kwa wito ambao mmepewa na taasisi yetu ya Tanzania Peace Foundation. Nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation, taasisi inayojishughulisha na masuala ya amani hapa nchini kwetu, tumekuwa na kawaida ya kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania, kwa maana ujumbe tunapoufikisha kwenu maana yake unafika kwa haraka zaidi kwa Watanzania, hasa maeneo ya mbali, vijijini, mijini na wale ambao wako karibu kufuatilia vyombo vya habari. Ujumbe wetu ni mahususi sana kwa siku ya leo, na ndio maana tumefikia stage ya kusema lazima tuzungumze nanyi, kwa sababu nimerudia kusema kwamba ni kawaida kuwaiteni, kwa sababu tunazingatia jukumu ambalo lipo mbele yetu kupitia taifa letu, ambalo ni jukumu la kiuchaguzi, mchakato wa kiuchaguzi. Na tuzingatie kuwa tunaelekea mwisho wa kampeni, maana yake kwamba tutahitimisha zoezi hili kwa Watanzania, litahitimishwa siku ya tarehe 28, kwa maana ya upigaji wa kura kwa Watanzania kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na mwisho ngazi ya juu kabisa ya kiongozi wa juu wa mwisho wa taifa kwa maana ya rais. Tunapenda tuguse nukta moja. Katika kufuatilia kwetu huku, kuna sehemu ambazo zinatuhuzunisha kama sio kutusikitisha. Sehemu hizi ni muhimu sana ndugu zanguni. Tunasikitishwa na kuhuzunishwa na maeneo hayo. Maeneo haya ni lazima kila Mtanzania ajue na afahamishwe, aambiwe, ujumbe huu umfikie kuhusu maeneo haya ambayo sisi kama taasisi ya amani imetuhuzunisha kwa baadhi ya wagombea hasa wa upinzani kuhamasisha watu ama Watanzania kutokukubaliana na maamuzi ya tume ya uchaguzi juu ya matokeo ambayo yatatangazwa, kwa maana ya kwamba wao wanahisi kuwa hayatowapa ushindi, kwa msingi huo watawaingiza watu barabarani. Hii ni nukta muhimu sana ndugu zanguni, kwa sababu utaratibu umewekwa na namna ambazo unaweza kutokukubaliana na utaratibu huo pia umewekwa, kwa maana kwamba kuna njia zile za kukata rufaa, lakini njia tofauti na hapo ambayo haipo kiutaratibu, kwa maana haipo kisheria, hizi ni njia ambazo hazikubaliki kwa namna yoyote ile. Ndio maana tukagusa hapa kwamba kuna wagombea kwa maana ya viongozi ambao wanatafuta hizo nafasi kutumia kiapo au nukta ya kuwaingiza Watanzania barabarani kama hawatokubaliana kulingana na matokeo yatakatolewa na tume ya uchaguzi. Wito wetu sisi kama taasisi ya amani, wito wetu ni muhimu sana ndugu zanguni. Wito wetu ni muhimu kwa Watanzania, wito wetu ni muhimu kwa viongozi washiriki, kwa maana ya wadau wakuu wa uchaguzi huu. Wito wetu ni muhimu kwa kila eneo ambalo viongozi na wadau mbalimbali wa kiuchaguzi wanashiriki katika mchakato huu. Hili eneo napenda tulizungumze kwa maana ya wito kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza, Watanzania tunatakiwa tujue kwamba sisi tumehimiza sana na watu wengine pia wamehimiza, viongozi wengine wamehimiza kufanya siasa za kistaarabu, kwa maana kampeni za kistaarabu. Vimehimizwa sana vitu hivi. Lakini pia maana jambo hilo ndio utamaduni wetu wa kisiasa. Ni utamaduni wetu wa kisiasa ambao tumeuzoea toka uchaguzi wa vyama vingi ulipoanza mwaka 95. Ni tamaduni ambazo tumezizoea. Hatuna tamaduni tofauti na hapo, kwa maana unaeleza sera kisha Watanzania wanakuelewa kupitia sera zako, wakakuchagua kuwa kiongozi wao kutokana na eneo husika ambalo unaomba. Sisi tunachotaka kuzungumza, viashiria vya namna yoyote vya uvunjifu wa amani kwa maana ya vurugu katika nchi hii, msingi wake sio mzuri. Kwa maana ya nukta moja kwamba siasa sio uadui.
Kama siasa sio uadui, hatupaswi kujiingiza katika migogoro ambayo baadaye tutatafuta wa kutusuluhisha tukamkosa. Nyinyi waandishi ni mashuhuda katika maeneo mengi katika ukanda wetu huu ambao siasa hizi ama kwa maana ya uchaguzi umesababisha maeneo mengi kuvurugika kwa sababu ya namna ya matamko na hotuba kama hizi. Sisi kama taasisi ya Amani, nikiwa kama mwenyekiti, tunazungumza kwamba lazima Watanzania wawe makini na uchaguzi huu. Umakini wenyewe hasa vijana, katika huu wito kuwaomba vijana kujiepusha na mihemuko ya kisiasa kwa kuhamasishwa ima kufanya vurugu au kuingia barabarani kwa maana ya kutaka kufanya kitu chochote kibaya. Kitendo chochote cha kuhamasisha vijana kuingia barabarani ni kitendo ambacho hakitokubalika kwa Mtanzania yoyote na kwa kiongozi yoyote ambaye ni mpenda amani au mzalendo, kwa maana ya kwamba sidhani kama sisi kama Watanzania tunaweza kukubaliana na mambo ambayo yanaweza yakalivuruga taifa letu.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.